Kwa sababu kila mtu 700 700. Hiyo ilikuwa taksi yangu. Taksi ndio niliendea. That is my tax. Hakuna pesa imeandikwa Nuru Okanga, hakuna pesa imeandikwa Sudi, hakuna pesa imeandikwa Ruto. Pesa ni ya Wakenya.
But point yake amesema ya kwamba
Na nilipewa pesa yenye nilikuwa nanunua chumvi hiyo muda yote.
Amesema ni mtu wa serikali alikupea pesa.
Sasa Mr. Speaker, vitu zingine hata wewe hufai kuongea. Mr. Speaker, mtu anasema alinipea pesa kama serikali na yeye mwenyewe anashindana na shati moja. Yeye mwenyewe ni yaani uko na pesa nimekushinda kuvaa. Mr. Speaker, si ujisaidie kwanza. Wewe tulia.
Order.
Nyinyi mnapiga kelele.
Ni time yake ndiyo anakula.
Kwani ni time yangu nakula? Nikiongelelewa nikataa kurespond ati mada mada. Mada ndio nini? Mr. Speaker, nitaongelea mada moja peke yake. Hii mambo ya Sakaja Nairobi kwenda na baba Raila Odinga akaokoa jahazi. Na tumeona sister yake ametweet akasema ya kwamba baba angekaa kando, awache ma MCA wafanye kazi. First of all, Mr. Speaker, mimi ni kijana ya Raila Odinga na mimi huwa naongea. Hata ukikasirika wewe kasirika. But mimi Nuru Okanga, ID yangu ukiweka kwa portal ya ODM itatoa majina yangu full kuonyesha mimi ni mwana ODM na niko one term. Hata baba mwenyewe Raila Odinga anajua kijana yake Nuru Okanga ni one term. Na watu wa two term muache feelings, tupige siasa ili iko neutral, tupige siasa ili. Nimeona watu wa timu wa two term wananyesha sana. Siasa ukinyesha utakufa haraka. Muache kunyesha, tushindane hapa kiidea. And Mr. Speaker, baba Raila Odinga tunampenda sana, lakini Nairobi County inanuka. Angeacha ma MCA wapeleke hii box nyumbani. Sakaja hakuna kitu anafanya Nairobi, hakuna, totally hakuna. Kazi yake ni bangi na pombe, bangi pombe, bangi pombe. Na kama hakunywi pombe, twende kwa daktari apimwe, kama hana nifungwe. And Mr. Speaker, haimaanishi sisi ya Raila Odinga akikosoa Raila ati wamekosana. Afadhali rafiki mwenye anakuambia ukweli kuliko mwenye anakudanganya. Nyinyi mnadanganya Ruto two term hapa, kwa sababu wengi hapo ukiangalia Mr. Speaker wanasema two term, two term, wameshajua wakikuja hapa waimbe two term, Ruto atawaita State House. Wanaenda wanapewa 2,000 tena wanarudi tu hapo. Wanaenda huko wanapewa tatu wanarudi tu hapo. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi kama mtu wa one term, Wamunyoro amesema ya kwamba anataka president. Kikatiba ya Kenya inaweza mruhusu kama Mkenya wa kawaida. Swali yangu ni je, hii impeachment anajua kesho atakuwa ametoa? Na Mr. Speaker, nataka Wamunyoro anisikize mzuri. Hii ni point inaenda kwa Wamunyoro direct. Wamunyoro, nataka Gachagua anipate, kwa sababu saa zingine mnasema mimi sijasoma, lakini niko na akili ya kuzaliwa. Kuna akili mara mbili, ya kusoma na ya kuzaliwa. Ya kuzaliwa is very important kuliko ile ya masomo. Mr. Speaker, Ruto ni mjanja, anaweza fika 2027 atolee Wamunyoro kesi ili Wamunyoro asimame adivide kura venye Moi alikuwa anafanya, ndio aingie term ingine. Sisi tunataka Wamunyoro akuwe kapteni wetu kama coach, hatumtaki kwa ballot, hatutaki Wamunyoro kwa ballot. Mimi kama Nuru Okanga sitaki Wamunyoro kwa ballot. Raundi ipi ya mtu wa Mount Kenya asupport mtu kutoka nje?
Hapo umesema ukweli bwana.
Asupport mtu kutoka nje, sio yeye. Wamunyoro akisimama, mimi nakuashua Ruto anaenda tuta. Tunataka Wamunyoro akae kando. Kazi ya Wamunyoro akae kwa laptop na mashine.
Aangalie Ruto anaendea wapi kuiba afinye. Wapi kuiba afinye. Wapi kuiba afinye. Akishafinya venye walikuwa wanafinyia baba, tuapishe president wetu. Na spika na kuashua venye ground iko. Nyinyi watu hatuta mko na shida sana. Saa hii unajua hawajavuja bunge. Hawa makomedian wanaongeanga hapa, hata kupata platform itakuwa shida sana. Msifikirie wananchi ni wajinga. Tutawakimbiza nyinyi. Watu wa tutamu nyinyi. Tutamu nyinyi. Mtaenda siaka kama kumbe kumbe kwa nini?
Omosha kwa wapi?
Mosha yuko. Amekimbia.
Haya, mimi ndio ule engineer, ule mtu wa William Samoei Ruto. Wacha niwaambie, lazima tuheshimike. Kama una support one term ama two term, heshima idumu. Hatutaki madharau kutusi mtu yote hapa, ati wewe uko na nguo, wengine hawana nguo. Nataka nikwambie, wewe ulipata nafasi kwenda kupewa nguo, ule hajapata nafasi kwenda kupewa nguo. Lazima tuheshimu watu wengine. Tuache mambo ya madharau, kutusi watu hapa mambo ya slippers na viatu. Wewe unajua ulipewa vitu za bure, ndio maana ununua hizo nguo. Hatutaki upuzi hapa Jacaranda. Lazima tuheshimu wale hawana nguo. Mungu atakuja kuwapea. Kama wewe ulipata nafasi kupewa nguo, wewe ulipewa pesa na mtu wa serikali. Haukupewa pesa na opposition.
Huyu jamaa sasa anaongea.
Lazima tuheshimike bwana. Mimi nikiingia kwa mada.